Mapema asubuhi uongozi wa timu ya Yanga umezuru kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume ikiwa ni safari ya kuelekea kilele cha siku ya Mwananchi. Mbali na dua hiyo, Dr. Msolwa amezindua tawi jipya la klabu hiyo mtaa wa Kwahani visiwani humu kwa niaba ya matawi 15 ya klabu hiyo.
Usajili wa mwaka huu mmeona. Maandalizi ya mwaka huu nadhani kila mmoja anafanya nini? Anayafurahia kwa sababu usajili watu wa ndani mmewaona ambao tumesajili na wale wa nje matokeo yake nafikiri yanaonekana. Yale mafuriko hayajawahi kutokea. Kwa sababu watu kwenda uwanjani kwa maelfu kiasi kile ni kwamba watu wameridhika na watu aina ya nini? Ya usajili.
Wa Yanga ni timu ya wananchi. Tunakwenda pale, kuna wazee wa ambao wa asili na Yanga, Afro Shirazi na kila kitu pale wapo, wamewekwa na serikali, wanahudumiwa, lakini leo Yanga tumechukua nafasi ya kuwahudumia.
Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga wamesema bado wana imani na timu yao huku wakitarajia mabadiliko makubwa kwa msimu ujao.
Na matumainio makubwa.
Mapema asubuhi uongozi wa timu ya Yanga umezuru kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume ikiwa ni safari ya kuelekea kilele cha siku ya Mwananchi. Mbali na dua hiyo, Dr. Msolwa amezindua tawi jipya la klabu hiyo mtaa wa Kwahani visiwani humu kwa niaba ya matawi 15 ya klabu hiyo.
Usajili wa mwaka huu mmeona. Maandalizi ya mwaka huu nadhani kila mmoja anafanya nini? Anayafurahia kwa sababu usajili watu wa ndani mmewaona ambao tumesajili na.